And we celebrate him all the time. And that was enough. Hakuna binadamu anaruhusiwa kumuua mwingine kiholela kinyume na sheria and expect you can come and hoodwink. Uwafanye tu, ufanye mambo yako ki pata potea, watu wasahau kwamba in 2023 vijana wa Kenya ambao walipata I think about 69, we lost them in the demonstrations, police brutality, kupigwa tear gas na kuuawa. In 2024, we all know in 2025 vijana vile walifanya, wakajaribu kuokoa nchi yao because wao they are leaderless, they are faceless, they're even tribeless. All they want is a country that is ruled in accordance with the rule of law, kufuata katiba ambayo Kibaki na sisi wenzake tulijaribu kuweka pamoja, Constitution 2010. Kwa hivyo sisi tukimwenzi huyu mzee hatutalala, hatutapumzika. Ama mnataka tupumzike? Wangapi wanasema tusonge mbele? Ni kama umechoka, sijui naongea. It is very good to have it conversational because I'm talking to you and I'm talking also to myself. Mwaka huu una maana sana. Sasa tuseme 2027 ikifika, we are talk about next year, mwaka ujao. Mwaka ujao, the change that Kenyans have been waiting for, Mungu akipenda itapatikana. And we are going to isolate truth, falsehood from truth. Kwa mfano leo nikija hapa nimekumbushwa ni birthday ya our late brother Raila Amolo Odinga. And if he was alive today, he'll be celebrating his, I think, 81st birthday. Sasa akilala, tukumbushane. Tukumbushane. Angekuwa hai Raila Odinga asome yale tumesoma leo, ndugu Riggy G, nikija barabarani, and I called my brother JB because as a learned brother I had to do that, and I also called, I don't know whether Wakili Ndegwa Njiru is in the house. We were at that conversation as we were coming. Tukaulizana, now how do you go and tell ODM kwamba ati unataka wao hutakubali waingiliwe, na huku sasa mtu alikuwa anaitwa Camargo, what is the name? Camargo. Yaani kura zilikuwa zinatekwa nyara between the polling station and the server. Forget it, my brother Riggy G, you know you are with William wakati huo, but this is a truth that has come out. Very interesting things are coming out of Venezuela. Hiyo ilikuwa timu ya Venezuela. The truth is now known. Viparanga vya computer was real. And definitely Ruto himself alikuwa product ya computer, sio product ya watu. And I saw Mheshimiwa Riggy G akisema for the first time the mountain gave in honor of a thing, because Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliweka msukumo wa kusema Raila apate kura in order to do a deathly blow to negative tribalism. Lakini hata hivyo akapata 1 million votes. Zingine William alisaidiwa na my brother here akazipata. Lakini all that notwithstanding, akasaidiwa na kompyuta mpaka tukaenda kwa mahakama kuu na Chief Justice akasema hot hair. I hope my good learned sister, the President of the Supreme Court, given an opportunity, could even review that judgment, that ruling, because it ails this country, because this country must know the truth as it was. Kwa hivyo sitaki niongee sana, lakini mimi nataka niseme tutafanya kazi pamoja na huyu dada yetu huyu ambaye I want to congratulate you for holding my brother when he was at his lowest point. You know, we are all human beings. Huyu Mama Dorcas vile amesimama na bwana yake at that time. And you know the whole thing about if you are a follower of Jesus Christ like me, you have to have compassion and empathy. Fikiria wale watoto sasa hivi hawezi kwenda shule, hawezi, they can't. Wazazi hawana namna, na huku naimba tuende Singapore, tuende wapi? And when we try to stand up, unajaribu Kuinua. And I want to tell you, no weapon formed against the